Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Injinia Joseph Nyamhanga ameshuhudia kuapishwa kwa wakuu tofauti tofauti wa usimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa kutoka katika wilaya tofauti tofauti katika mkoa wa Arusha.
Arusha, msimamizi wa uchaguzi aliyeteuliwa anaitwa Msena Nyamwinini Bina. Wa pili Arusha DC Hosea Ramadhani Mgewa, na wilaya ya Karatu ndugu Pius John Haule, wilaya ya Longido na Tandua Zakayo Moleli, wilaya ya Meru Jonathan Peter Kiama, na wilaya ya Monduli Telesia Evaristi Kiara, wilaya ya Ngorongoro ndugu Emmanuel Joseph Mhando, na wote wako hapa kwa ajili ya kula kiapo. Kwa hiyo ninaomba kumwita mbele ya Mheshimiwa Hakimu Bwana Msena Bina jiji la Arusha aweze kuanza kutoa kiapo hapa.
Kwa dhati kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo wa dhati Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu kama msimamizi wa uchaguzi katika halmashauri ya wilaya ya Arusha, na katika kutimiza wajibu wa nafasi hiyo nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa vyovyote vile sitatoa siri zinazohusu majukumu yangu isipokuwa kwa mujibu wa sheria.
Nathibitisha kwa dhati kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu kama msimamizi wa uchaguzi katika halmashauri ya wilaya ya Arusha, na katika kutimiza wajibu wa nafasi hiyo nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa vyovyote vile sitatoa siri zinazohusu majukumu yangu isipokuwa kwa mujibu wa sheria.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tunafuata kiapo.
Katika mwaka huu tofauti na miaka yote tumeshafanya toka tuanze kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa, huu utakuwa ni uchaguzi wa tano, lakini chaguzi zote zilizotangulia wakurugenzi wa halmashauri ndio walikuwa wasimamizi wa uchaguzi. Lakini mwaka huu kwa mara ya kwanza wasimamizi wa uchaguzi wameteuliwa maafisa wengine katika halmashauri, wengi wataalamu mbalimbali, ni wataalamu wa kila aina. Tuna wataalamu wengine wa fedha, wengine wa mipango, wengine ni wa elimu, wengine ni wa kilimo, mifugo, sheria. Ni wataalamu wa kila aina. Kwa hiyo tofauti na miaka iliyopita, mwaka huu uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na hao wasimamizi wa uchaguzi 184 ambao wameteuliwa na waziri mwenye dhamana na serikali za mitaa. Kwa hiyo wakurugenzi bado hao ni watumishi wako chini yenu, mna wajibu wa kuwa facilitate, kuwawezesha tendea kazi, kuwepo usafiri, rasilimali fedha na facilitation zingine kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao inavyotakiwa. Kwa hiyo hilo ni la muhimu sana, ndio tofauti kubwa ya chaguzi zilizotangulia nne za uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwepo uliofanyika mwaka 2014. Mwaka huu tumeona kwamba waziri mwenye dhamana serikali za mitaa ameamua ateue maafisa wengine katika halmashauri 184 kwa ajili ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa.
Injinia Joseph Nyamhanga alipata nafasi ya kutembelea hospitali ya wilaya iliyopo Njiro jijini Arusha akiongozana na mwenyeji wake ambaye ni Dr. Maulid Madeni pamoja na katibu tawala wa mkoa ndugu Richard Kwitega pamoja na mstahiki meya wa jiji la Arusha Kalisti Lazaro. Hospitali hii inayojengwa kutokana na makusanyo ya fedha za ndani za mapato ya halmashauri ya jiji la Arusha inaonekana kukamilika kwa kiasi kikubwa.
Kwamba hospitali inajengwa kutumia mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji la Arusha. Tunawapongeza sana kwa kuiunga mkono serikali ya awamu ya tano inaongozwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Sasa hivi serikali ya awamu ya tano inajenga hospitali 67 kwa kutumia fedha zake. Kwa hiyo tunashukuru kwamba hii inakuwa hospitali ya 68 ambayo inajengwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji la Arusha. Kwa fedha ambayo tunao, serikali itaanza kujenga hospitali mpya 27, kwa ukiongeza na hizi 68, 67 jumlisha hii moja ambayo inajengwa kwa 68, kwa hiyo itakuwa tuna hospitali 95 mpya, lakini na vituo vya afya, vituo vya huduma za afya zaidi ya 352.
Dr. John Pombe Joseph Magufuli na wizara ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Jafo na Katibu Mkuu Mheshimiwa hapa ambaye yupo mbele iko tayari kusaidia pale tutakapokwama. Kwa hivi wala haina shida yoyote. Majengo 18 ndio ramani nzima ya eneo hili na itaendelea kujengwa kwa awamu. Tuko vizuri, tumekusanya vizuri na tutaendelea kukusanya vizuri, na pesa zitakazozidi tutakuja tutaziingiza kwenye majengo haya, na serikali ipo inatuangalia, tutakapokosea inatuambia tumekosea hapo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Haya,
Engineer Joseph Nyamhanga pia alipata nafasi ya kutembelea kituo cha afya Muriet kinachojengwa kutokana na fedha za mapato ya ndani ya jiji la Arusha pamoja na fedha kutoka serikali kuu.
Ujenzi wake ulianza kwa kutumia makusanyo ya ndani ambapo tulijenga jengo la OPD. Baadaye serikali kuu ikatuongezea shilingi milioni 700. Lakini baada hata hiyo milioni 700 bado tuliongeza jengo la x-ray pamoja na kununua vifaa. Hii kituo kimejengwa kwa kutumia force account kuanzia mwanzo, na gharama zake za ujenzi hadi hapo kilipo ni bilioni 1,059,000, ikiwa hela ya makusanyo ya ndani ni milioni 359 na serikali kuu imeleta shilingi milioni 700. Kimekamilika kwa maana ya OPD na imeanza kutoa huduma tarehe 7 mwezi wa 11 2018, ambapo on average wanaona wagonjwa 200 kwa siku.
walio watumishi.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa taarifa yako leo,
Kwa hiyo jumla, ngoja kwanza, jumla ya watumishi wangapi sasa wapo hapa?
Wako 25 kwa kama ya kituo cha afya wanahitajika 52.
25. 52 ya.
Ndio.
Kwa hiyo bado
Hiyo ni kama wako nusu. Lakini tukifungua majengo mengine na hivi vituo ni kama inasema 52, lakini tunaangalia workload ya watumishi. Yaani majengo yakianza kufanya upasuaji eneo hili bado tunahitaji watumishi wengi zaidi.
wengi zaidi.
Ndio. Lakini tukipata angalau kwa awamu itapunguza.
Alafu tuna shida ya hata kuwapata wataalamu wa mionzi kwa mfano, hata wa kuajiri. Kama tulivyotangaza tulikuwa na nafasi 44, lakini tumepata 25 tu walioweza kupatikana. Tunaangalia kwenye eneo hilo tuone tunafanyaje. Kwa hiyo hata tunapokuwepo nafasi, wataalamu wa mionzi unakuta hawapo kwenye soko. Ni changamoto ambayo tunakuwa nayo sasa, lakini tutaona jinsi ya kui address kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Afya, tuone kwenye vyuo vyetu, tuone na vyuo vikuu, wenzetu wa Wizara ya Elimu, tunafanyaje kwenye maeneo haya ambayo wataalamu hata kwenye soko hawapo.
Mheshimiwa Rais, Mkurugenzi na watumishi wetu wa kituo cha afya, nichukue ni fursa hii kwanza kumshukuru Katibu Mkuu. Amechukua nafasi kubwa leo, kwa na majukumu mengi, lakini amefanya ziara katika maeneo yetu ya hasa leo. Kwa leo tu ametembelea vituo viwili, hospitali ya wilaya na kituo chetu cha afya Muriet. Nikushukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu. Kama nilivyosema, haijalishi fedha zinatoka kwenye source ipi, pale ambapo halmashauri na uwezo na serikali na uwezo, hatutasubiri. Sisi tumehakikisha kwamba jiji la Arusha tunataka kwenda kwenye malengo ya kujitegemea. Malengo ya kuanzishwa serikali za mitaa nchini ni kwenda kwenye kujitegemea, kuipunguzia serikali kuu mzigo. Na mimi nikuhakikishie na mkurugenzi, kadri tunapokusanya tutaweza kupunguza serikali kuu mzigo kama ambavyo tumejipanga. Na ndio maana umeona hospitali ya wilaya karibu bilioni 2, bilioni 1.9 mapato ya ndani. Hapa tumeweka bilioni milioni 300 nje na ardhi. Ardhi hii tumenunua kwa mapato ya ndani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.